Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News uweze kufahamu mengi ya kiulimwengu, habari mbalimbali kutoka ulimwenguni huko. Na wakati huu tunazitazama siasa za China na namna China inavyotaka kuitawala Afrika na kuziondoa nchi za magharibi. Wakati huu takribani viongozi 50 wa Afrika wako Beijing kwa ajili ya kongamano la 9 la ushirikiano kati ya China na Afrika. Lakini hii ni mipango ya Uchina kutaka kuitawala Afrika kama ambavyo nchi za magharibi zilifanya utawala wake katika Afrika tangu karne iliyopita. Na tangu kipindi cha ukoloni mpaka sasa, China baada ya uhuru katika bara la Afrika imejitahidi kwa kiasi kikubwa kutaka kuwekeza na kutengeneza urafiki na nchi za Kiafrika. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana namna gani China inataka kuitawala Afrika kwa kuwekeza zaidi na zaidi. Naitwa Adamu Hussein. China kama zilivyofanya nchi za kimagharibi inataka kuitawala Afrika, inataka kuziondoa nchi za magharibi, inataka kuhakikisha bara la Afrika lenye mali na lenye rasilimali kadha wa kadha zinakuwa miongoni mwa rasilimali zitakazotumika huko Uchina. China inatumia mbinu mbalimbali katika kuziondoa nchi za magharibi na kuzivutia nchi za Afrika na kutengeneza urafiki zaidi na nchi hizo. Wakati huu viongozi zaidi ya 50 wa bara hili la Afrika wako huko Beijing na wanahudhuria kongamano la 9 la ushirikiano kati ya China na Afrika ambalo limeanza Jumatano ya wiki hii. Siku ya Alhamisi, rais wa nchi hiyo ya Uchina Bwana Xi Jinping ametoa mapendekezo kwa viongozi wa Afrika waliokusanyika kwamba uhusiano wa mataifa yote ya Afrika yenye uhusiano wa kidiplomasia na Uchina yanapaswa kuboreshwa hadi kiwango cha kimkakati. Anasema Bwana Xi Jinping kwamba China itafungua soko lake kwa hiari na kwamba upande mmoja zaidi, akimaanisha kwamba China ndio itakayokuja Afrika kwa ajili ya kufungua soko lake zaidi. Wakati huu China, moja kati ya bidhaa muhimu ambayo inaileta Afrika ni pamoja na ujenzi wa miundombinu katika baadhi ya mataifa katika Afrika. Lakini pia eneo jingine ni katika masoko. China imejitahidi kwa kiasi kikubwa kueneza bidhaa zake katika nchi nyingi za Afrika. Bwana Xi Jinping siku ya Alhamis alipokuwa akizungumza na baadhi ya viongozi wa Afrika anasema, tumeamua kuzipa nchi zote zilizoendelea kuwa na uhusiano wa kidiplomasia na Uchina, zikiwemo nchi 33 za Afrika. Hatutatoza ushuru kwa 100% ya viwango vya ushuru, anasema Bwana Xi Jinping. Xi Jinping lengo lake ni kuendelea kuzishawishi nchi za Afrika kwamba kama zitakuwa na uhusiano na Uchina, ina maana katika masuala ya ushuru haitatoza hata thumni, kwa maana hakutakuwa na ushuru kwa 100%. Tangu kuanzishwa kwa kongamano la China na Afrika mnamo mwaka 2000, China imeonekana kuwa na nguvu kubwa barani Afrika. Kampuni nyingi za Uchina zimefanya uwekezaji mkubwa katika uchimbaji wa madini ili kupata rasilimali muhimu kwa viwanda vyao, huku benki za maendeleo zikitoa mikopo kwa ajili ya miradi ya miundombinu kama vile reli, barabara na sehemu ya mipango ya Xi wa ukanda na masuala mengine. Akizungumza na viongozi hao, Xi amesifu uhusiano kati ya China na Afrika kuwa uko bora zaidi katika historia baada ya karibu miaka 70 ya maendeleo ya kujitolea kuimarisha uhusiano wa jumla ili kuunda jumuiya ya hali ya hewa yote ya China na Afrika yenye mustakabali wa pamoja wa enzi mpya. Ili kusaidia kupunguza nakisi ya kibiashara, viongozi wa Afrika wanatafuta msaada wa China katika kukuza mauzo ya nje ya kilimo na kukuza uchumi wao wa viwanda. Xi Jinping anapendekeza mipango 10 inayolenga kuongeza ushirikiano katika sekta kama vile viwanda, kilimo na miundombinu, na pia kufungua soko kwa kuondoa ushuru na bidhaa kutoka mataifa mengi masikini zaidi duniani yakiwemo yale 33 ya bara la Afrika. Zaidi ya hayo, ameahidi yuan bilioni 360 katika msaada katika bara hili la Afrika, na hizi ni fedha katika mataifa hayo ambayo yatapewa mataifa kutoka Afrika. Ili kuendeleza utekelezaji wa mpango wa usalama wa kimataifa wa China, Xi anapendekeza hatua maalum. Anasema China itatekeleza ushirikiano wa mpango wa usalama wa kimataifa na kujenga eneo la maandamano ushirikiano chini ya mpango huo na Afrika. Tutaipa Afrika ruzuku ya yuan bilioni 1 katika usaidizi wa kijeshi, kutoa mafunzo kwa wanajeshi 6,000 na maafisa wa polisi na watekelezaji sheria 1,000 kutoka Afrika na kuwaalika maofisa vijana 500 wa kijeshi wa Kiafrika kuzuru China, anasema Xi Jinping. China sasa ni mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara baina ya nchi hizo mbili, kwa maana kati ya Afrika na yenyewe hiyo China. Lakini zaidi kwa upande wa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara inauza bidhaa nyingi zaidi katika kanda hiyo kuliko inavyoagiza kutoka nje. Ili kukabiliana na kukosekana kwa usawa wa biashara, viongozi wa Afrika wanatazamia China kwa usaidizi katika kukuza mauzo ya nje ya kilimo na kuendeleza viwanda katika uchumi wao. Utafutaji wa China wa kuwa washirika barani Afrika umebadilika kutoka kwa biashara na uwekezaji hadi kujumuisha nyanja za kisiasa. Baadhi ya mataifa mara kadhaa yamekuwa yakipeleka viongozi wao kwa ajili ya kupata elimu ama kupata semina za masuala ya uongozi katika mataifa yao yakishirikiana na taifa hilo la Uchina. Uwekezaji wa China barani Afrika kama ambavyo tumeeleza ni kwamba unazidi kuongezeka siku hadi siku. Ni uwekezaji ambao mataifa ya Afrika yenyewe yamekubali namna ambavyo yatashirikiana na China katika kuhakikisha yanaondokana na umasikini. Lakini wengi swali lao ni je, nchi hizi za Afrika zimeamua kuwekeza ama kuwa na ushirika na Uchina kwa lengo gani? Lengo lao ni kuona wanaondokana na baadhi ya mataifa ya magharibi, lakini pia lengo lao ni kuona ni namna gani wataweza kushirikiana na taifa jingine ambalo ni Uchina. Uwekezaji wa China katika bara la Afrika unazidi kuongezeka. Mnamo mwaka wa 2019, jumla ya uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni wa Uchina kwa Afrika ulifikia dola bilioni 44 ambazo zililingana na asilimia 2 za uwekezaji ndani ya taifa lenyewe la Uchina pamoja na maeneo mengine huko ulimwenguni. Jumla ya uwekezaji kutoka Marekani hadi Afrika ilikuwa ni dola bilioni 78 tu na kuifanya kuwa mwekezaji mkuu barani Afrika. Uwekezaji wa Marekani kwa Afrika hata hivyo ulifikia asilimia 0.7 tu ya jumla ya uwekezaji wake wa nje. Uingereza ni miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa mwekezaji wa pili kwa ukubwa katika bara la Afrika ikiwa na dola bilioni 65, ikifuatiwa na Ufaransa yenye dola bilioni 53. Kwa Uingereza na Ufaransa, uwekezaji kwa Afrika unachangia asilimia 3 ya uwekezaji wao wa kimataifa kwa nchi hiyo, wakati uwekezaji wa China ukiongezeka kwa miaka michache tu, jumla haiwezi kusema kuwa ya ajabu. Hata hivyo, China kuwa mshirika wa Afrika katika biashara, hasa katika mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Kulingana na data iliyotolewa na chuo kikuu Johns Hopkins, takribani asilimia 30 ya mapato ya kandarasi ya ujenzi wa ng'ambo ya China yanatokana na masoko ya Afrika. Katika mwaka wa 2019, mapato ya jumla ya kila mwaka ya miradi ya uhandisi na ujenzi wa makampuni ya China barani Afrika yalifikia dola bilioni 46, ikishuka kwa asilimia 6 kutoka mwaka 2018, takribani asilimia 20. Wakati huu China inazidi kuongeza mapato yake na inazidi kuongeza uwekezaji wake katika bara la Afrika. Hata hivyo, katika kipindi hiki ni dhahiri kwamba China inaihitaji zaidi Afrika na ni mpango madhubuti wa kutaka kuwa sehemu ya wale wanaotawala katika bara la Afrika, hasa katika nyanja za kiuchumi pamoja na kisiasa na zaidi diplomasia. Na lengo lake China ni katika kupambana na wale wapinzani wake, hasa nchi za magharibi ikiwemo Marekani. Hata hivyo, ujanja wa Uchina ni pale ilipowekeza katika baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwemo Ufaransa na mataifa mengine. Ingawa mataifa hayo ya magharibi yana ushirika mkubwa na Marekani ambaye ni miongoni mwa wale maadui wa Uchina. Mtazamaji wa The World News kupitia Ulimwengu wa Siasa, tumekueleza mengi kuhusu Uchina na Afrika na malengo ya Uchina katika bara la Afrika. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii uweze kujua mengi yanayotokea ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein.